Ukiambia mtu una pressure na ukimwandikia dawa, unakuambia ah, bana, lakini mimi niko sawa tu, kuna haja gani ya kutumia dawa? Na watu wengine wanakuja pressure yao mpaka wanakuta 200, 220. Ukiuliza umekuja peke yako, ndio niko sawa dokta. Lakini sasa pressure siku zote tunaambia silent killer, anamaanisha atakuwa wakati huo hata mwenyewe huna taarifa nayo. Wangapi nyinyi umeona, ah, tulikuwa naye sasa hivi tu amelala hajaamka, ah, alienda sokoni tu akaondoka basi. So hizo ndio anakuwa kwa ghafla, au ingine anakuwa anaua moyo polepole pole. Kwa siku 3 ilipita tuona wagonjwa zaidi ya 30 40 tayari moyo wao haifanyi kazi. Kwa sababu gani? Ukiwa na pressure ukianza kutumia dawa moja ndio unapewa, anaweza kuwa anatosha na gharama anakuwa ndogo, lakini kesho ukifika sehemu ambayo moyo haifanyi kazi utakuja kutumia dawa aina saba na kuna dawa zingine bei zao ziko juu. Sasa siku zote ni rahisi kutibu pressure mapema kuliko kuwa nini pressure kutibu baadaye akiharibu vitu. So watu wengi ambao tukikutana nao hapa na ukiwaelezea kwa kweli wako very resistant, anakwambia ah, bana nikaanza kutumia na sisi tutumia maisha yangu, wacha nijaribu dawa za kienyeji na wacha nijaribu dawa za nyumbani. Hatukatai, lakini hapa sasa hivi pressure, zamani alikuwa watu wazima, lakini sasa hivi tunaona hapa pia vijana wadogo miaka 35, miaka 36, vijana sasa hivi tunaweza kuona wanaanza kupata pressure. Maanake kitu ambacho tushangaza, kwa nini hizi pressure, na ndio tutafanyia research, lakini pressure anaua watu. Wana wasiwasi sana kupata UTI na malaria kuliko kupata hiyo pressure, na pressure anaua, ni silent killer. Watu vijana wadogo wanapata pressure. Pengine moja wao ni maisha stressful, watu wanakuwa na stress ya maisha, na wengine wanakuwa wameshaanza kutumia hizi dawa za ulevi. Kuna wengine wanatumia sasa hivi tumeshagundua energy drinker. Sijui hapa watu wa Pemba kama kuna vitu zingine wanatumia, lakini tumeshajua kama hizi kitu nyingi ambazo zina kafeni nyingi sana na sukari nyingi zinaweza kusababisha hizo mambo ya pressure kupanda, lakini mara nyingine hatujui kwa nini watu wanapata pressure, lakini stress ndio mmoja wao kubwa sana ambao wana contribute kwa pressure. Kwa maliza hiyo, nawaomba watu waone makini, watu waenda kupima pressure kila miezi 3, kwa sababu kupima pressure zamani walikuwa watu wazima ndio wakipeleka pressure na pressure, lakini sasa hivi vijana wanapata, na bahati mbaya vijana wakipata ndio wanaumia sana, wao ndio wanakuwa wanapata stroke ambayo ya pressure inakuwa unapasuka mshipa ya damu wa kichwa, wana bleed, alafu consequence ni very bad.